Mbinu na mpango mkakati wa mwalimu. Basi ingekuwa hivyo kaka, kwenye michuano ya kimataifa ama michuano ya knockout ama hata hizi ligi isingekuwa na home and away.
Kwa nini?
Tungeweka kwamba game moja basi imeisha. Home advantage kila timu lazima inufaike nayo.
Wewe mbona umefungwa kwako na ulikuwa na home advantage?
Nimefungwa na nani?
Yanga.
Yeye Yanga kwa wapi?
Ah, lakini wewe si ndio umefungwa?
Yanga uwanja wake nyumbani uko wapi?
Kikanuni ulikopo wapi?
Kikanuni lakini sio uhalisia. Kiuhalisia Benjamin Mkapa ni Yanga na Simba. Yaani nikifungwa na Coast Taifa hapo niulize, sio na Yanga.
Ah, kumbe wewe kufungwa Taifa na Yanga kitu cha kawaida.
Na mimi sinampiga pale pale.
Lakini na tano kwa misimu minne mfululizo.
Kwani mimi goli tano nimempigia wapi? Ambayo ina nini?
Umefungwa pale.
Nimempiga tano, nimempiga nne pale pale Taifa. Kapeleka mechi Kigoma nimemtia goli moja Kigoma.
Baada ya hapo
Mbona sijamtia nne Kigoma? Kapeleka mechi Mwanza kanipiga moja. Maanake mimi na huyu mtu
viwanja vya mikoani goli ni chache.
goli ni chache, lakini ukizungumzia Benjamin Mkapa of course kwamba ni dimba la Simba na Yanga.
Mnajuana. Na
Unapozungumzia uwanja kama New Amaan Complex, ukiipeleka timu ika perform dhidi ya Simba ama Yanga, unaenda kuitesa tu hiyo timu.
kivipi?
Yaani amini, Azam sana msumbaga Simba. Kafanywaje msimu huu na mpira mwingi kapigiwa. Sikapeleka mechi na Yanga pigwa sijui mbili sijui nne pale.
Kina Ahoa ya. Ah, ile ya nne ilikuwa Taifa tu.
Sawa. Nne Taifa kapeleka pigwa ngapi?
Pale walienda finali ile wakaenda hadi penalty penalty, kombe akachukua Yanga.
Kaenda kapasukia pale. Maana kwenda kumpiga Yanga na Simba pale kwenye Mapinduzi Cup.
Labda
Mapinduzi Cup.
mbona umehamia tena kwenye Mapinduzi Cup?
Yaani ili ukapata ushindi dhidi ya hizi timu hizi, labda kwenye Mapinduzi.
Kwani Mapinduzi imefanya nini?
Unaweza ukaenda ukazifunga kama kina Mlandege wanafunga Simba.
Ila kwenye ligi?
Sio rahisi.
Kwa hiyo kesho sasa tuzungumzie mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho, cha kwanza umepoteza mvuto kwa sababu kubwa moja. Advantage kubwa ya Singida ilikuwa ni home advantage.
Uwanja wa nyumbani.
Yaani hii ndio ilikuwa nafasi ambayo tunaweza kusema tunampa Singida ushindi ama nafasi ya kupata ushindi kwenye hii game. Game hiyo moja. Na game unampa nafasi kwa sababu ya home advantage na sio kitu kingine. Unapozungumzia swala la quality players, Yanga ana kila kitu ambacho kawazidi Singida.
Yanga?
Ana kila kitu ambacho kawazidi Singida kwenye swala la quality players.
Simba, huwezi jua pengine Singida katika kuchanga karata zake anahitaji msimu naye atoe ushindani katika swala zima la mbio za ubingwa.
Atoe ushindani ama achukue ubingwa?
Anaweza pia akachukua ubingwa.
Yaani mbele ya nani sasa? Yaani Singida wachukue ubingwa mbele ya Simba na Yanga? Fikra za Singida ni ndogo sana ndugu yangu. Yaani unapozungumzia mpira wa Tanzania unazidi kudumaa kwa nini? Kwamba yani Simba na Yanga wamejipambanua kwenye mambo tofauti tofauti. Simba na Yanga huaga wanasomaga madhaifu ya wapinzani mapema kabla kucheza nao. Lakini Singida na Azam akilio ni moja. Sawa. Yaani Singida na Azam akilio ni Azam huwezi kuwa unacheza na uwezo ukacheza na Simba ukatoa mchezo hapo ukapeleka mchezo Zanzibar afu useme unataka ubingwa, unataka ubingwa gani? Wakati Simba akiingia Chamazi anapataga shida hapo. Unamtoa Simba Chamazi mpaka Zanzibar anakubatua. Singida naye anataka ubingwa, anatoa game Singida anapeleka Zanzibar. Ubingwa gani anahitaji yeye? Yule kaja kujenga ujamaa na watu fulani, kaja kuonyesha ushindi kwamba onekane kama yeye ni mwamba. Baada ya msimu mmoja misimu miwili apotee kama miaka yote. Kwa sababu huwezi ukaja na mpira wa ujamaa kwenye ligi halafu kadumu na ubora kwa muda mrefu.
Kwa hiyo swala la ubingwa kwa Singida sio tuseke matarajio.
Singida kaja kujenga ujamaa na watu fulani kwenye ligi ya Premier Tanzania hii, kwamba kaje kuna watu wamuone ni mtu wa maana. Yaani kuna viongozi wa Singida wanatengeneza timu kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwenye timu fulani ambayo ni Yanga. Kwamba waonekane kwamba wana timu ambayo kuna alama sita na wachaga Yanga.
Ushahidi unao?
Ushahidi upo, kwani Fetolo aliendaje Simba? Aliendaje Yanga? Unaona kwa ushahidi gani? Haya, yule bosi wa Singida ana nafasi gani Yanga? Kwenye kamati ya uwekezaji ni nani hapo Yanga? Bosi wa Singida ambaye picha yake amechora kwenye gari lao huko nyuma, hana cheo Yanga hapo. Hana cheo hapo Yanga? Yaani ukiachana na wanachama wake, hana cheo hapo Yanga.
Mbona alisaidia swala la Kagoma likaisha vizuri?
Alisaidia, alimsaidia nani? Yaani yule atusaidie siku kwenye masuala ya Kagoma.
Alisema kwa maslahi mapana ya mpira.
Yule aliyetweet, aliandika kwenye mtandao wa kijamii, hakusaidia chochote. Hakuna TFF kwenda wapi, aliandika. Basi. Yaani Simba tusaidie kwenye mambo madogo kama hayo. Tumetoa pesa kwa mchezaji afu tusaidiwe. Kagoma tumetoa pesa zetu, Tumefuata sheria zote na taratibu zote, ndio maana anacheza Simba mpaka leo. Sio kwa msaada wa mtu. Mwigulu Nchemba alididimiza Singida baada ya kumtoa Feitoto na kina Kasiko apeleka Yanga. Hiyo sinajulikana.
Hamna, pengine ni biashara watu wameuza.
Timu imekaa kwenye ushindani, timu imekaa vizuri, ametoa mechi Singida kaipeleka Zanzibar. Sisi tutamuelewaje sasa?
Sasa ni kocha?
Yaani kocha ndo anapanga bajeti za timu kwamba bwana mechi hii tuna milioni 50 tuende Zanzibar. Kocha na anapanga mambo hayo.
Kaka mengine mapya.
Kocha mambo hayo anapanga. Kocha kazi yake ni kikosi ndani ya pichi. Sio mambo ya nje ya uwanja.
Labda pengine kocha ameridhia kuungana nyasi za Zanzibar, anahitaji kuonyesha kandanda safi.
Kandanda safi sikionyesha pale si anashinda kila siku. Kwani kwenye mpira kinachotakiwa ni nini?
Magoli.
Magoli na ushindi. Wanapata ushindi, wapate ushindi Singida.
Wanapata ushindi.
Wamefuata nini Zanzibar?
Kuanda kuonyesha ukubwa, pengine kujitangaza kibiashara.
Yaani kushinda game 7 kwenye 8 bado hawajaonyesha wanachotaka kuonyesha.
Kuanda kuvutia wafanyabiashara au wawekezaji.
Walichokifikiria Singida, yani walipo lala wao, tuliamkia hapo hapo.
Nyie.
Sisi ndo tulipamkia hapo. Kwa kila kitu nakijua. Tuamini kama kweli Singida walikuwa na nia nzuri kupeleka game Zanzibar, washinde game hiyo.
Kwa kumbe Singida akishinda mtaamini kweli.
Hawajapoteza? Si hawajapoteza? Ili tuamini kwamba kweli Singida ana ngubavu na kapeleka game Zanzibar akiwa na nia nzuri ya kupata matokeo, ashinde game.
Akifungwa
hatuwezi kumuelewa Singida.
Nyimbo mmefungwa.
Kwa sababu ule ujamaa wao kila siku unazidi, unakati siku zinavyoenda ujamaa unaendelea.
Ujamaa gani?
Yanga na Singida ni wajamaa. Kwa sababu kiongozi mkubwa wa Singida si bosi wa Yanga. Wanaelewa sijui?
Yanga wana rais lakini
wana rais mmoja, viongozi wengine.
Sasa anayechukua
Basi mimi nikuulize kitu, Mwigulu Nchemba Yanga ni nani?
Mimi sifahamu, labda unijulishe.
Hebu nitajie kamati ya wawekezaji wale wanaosomesha mchakato wa uwekezaji. Mwigulu ana nafasi pale?
Ndio tufahamishe.
Anavingia kwenye mikutano ingia kama nani?
Pengine bado mwanachama.
Sasa matukio ya Singida ya Mwigulu Nchemba na Singida hii bado anaendana. Yanga wanadhiki, wana shida wachezaji, kamchukua Feitoto, kachukua kina Deus Kaseke, kawatia Yanga. Leo hii Yanga gari linazima, timu ishakata moto. Maana yake bila Asante Refa Yanga haishindi.
Asante Refa?
Eh.
Ndio inakuwaje?
Ilichoonekana kwamba sasa hivi refa washatukanwa sana. Kwamba mbinu mpya ni ipi dhidi ya Singida? Kwa sababu golikipa kidaka mpira akiachia kifungwa tunauliza kwa nini? Refari akiita kati goal offside tutahoji. Maana yake ukimpeleka Yanga Singida Liti anakwenda kuteseka, uwanja ule hawezi kucheza vizuri. Tunamsaidiaje Yanga? Toa game Liti Singida, peleka game New Amaan Complex Zanzibar hapo. Sawa. Ni uwanja ambao Yanga wanaenjoy kucheza. Yanga wana wachezaji ambao ni wavivu kukimbia. Kukimbia dakika 90 hawawezi.
Yanga
wana wachezaji ambao ni wavivu. Maana kwamba ile energy imeshuka. Tumeona juzi Prince Dube alichosema. Akicheza anaumwa na kichwa. Wewe kwani hajasema Dube? Yaani anapokuwa uwanjani anahisi kichwa kinamuuma vibaya, ameongea na daktari wa timu. Kwa hiyo unavyompeleka New Amaan Complex Zanzibar unakwenda kumpa nafasi ya kurelax kucheza football. Sehemu ambayo Singida hawezi kuenjoy. Yaani umchukue Singida umpeleke Taifa acheze na Yanga, ataambulia nini? Maanake Singida muda wote atakaa wapi? Atakaa nyuma ya defense. Lakini ukimpeleka Yanga akacheze uwanja wa Singida, anacheza dakika 60 za mwanzo, 30 za mwisho Yanga anakata moto. Sawa. Kwa nini utoe game sehemu ambayo una home advantage ya uwanja wa nyumbani upeleke sehemu ambayo unakwenda kuwa naye ni mgeni? Tena dhidi ya timu ambayo ndio timu kubwa na ngumu kwenye ligi yako.
Lakini kanuni ya msimu huu kila timu ina ruhusa ya kucheza popote pale.
Kanuni haimaanishi kwamba lazima zikubebe zisikubebe. Maamuzi walikuwa nao Singida. Tunacheza game Singida, tunacheza game Zanzibar, hawakupangiwa. Lakini tunapata mashaka kwenye kuamua kwao. Kwa nini uamue game dhidi ya Yanga uipeleke Zanzibar?
Sasa ndio kuwa.
Na wakati huo Yanga tu ambao kwamba Yanga kwenye viwanja vya mikoani wanapata shida. Na wewe kwenye uwanja wako wa nyumbani unapata matokeo mazuri. Hebu angalia kwanza sehemu kwanza. Singida kwenye uwanja wa Liti 90% wameshinda mechi zao zote. Sawa. Maana hawajapata game hata moja mpaka saa hizi. Yanga kwenye viwanja vya mikoani wanapata shida, wana struggle kupata matokeo. Kwa nini usitumie udhaifu wa Yanga kupata shida kwenye viwanja vya mikoani umpeleke mkoani? Tena unatumia udhaifu huo ambao wewe unao kucheza viwanja vya mjini unampeleka kwenye uwanja ambao ni carpet.
Je, ikitokea mechi yenu na Singida ikachezwa Liti?
Sio ikitokea, yani mechi ya Simba na Singida lazima ichezwe CCM Liti hapo. Yani no doubt.
Wao wenyewe ndio na maamuzi.
Lazima waamue mechi ichezwe pale. Kwani tuna jamaa nao Singida sisi?
Wakiamua kupeka Chamazi.
Kuna timu ambazo wanacheza mpira kiujamaa. Kuna Pamba, kuna kina Singida. Sasa inajulikana.
Sasa Pamba kaingia vipi wakati tunazungumzia Singida?
Ndio maana nakwambia kuna timu ambazo wanacheza mpira kiujamaa. Unapomzungumzia Singida miaka yote anacheza mpira, kwani kafunga lini Yanga Singida?
Hii si Singida Black Star lakini.
Bosi wake nani? Yetu tuelewane kwanza sehemu.
Kwani bosi ndo anacheza?
Bosi wa Singida Black Stars ni nani?
Bosi ndo anacheza.
Alopeka mechi Zanzibar ni nani?
Sasa wewe kwa timu zote unataka kuniambia ndo mtu mmoja anaamua kila kitu?